Mheshimiwa. Haya, mama ametosha ama hajatosha? Ametosha, hajatosha? Sasa nataka kumwalika mzee wa hapa. Mzee wa hapa anaitwa nani? Anaitwa Atwoli. Atwoli, njoo salimia mzee wa hapa.
Washenzi sana nyinyi, pumbafu. Bas, bas, bas. Thank you very much, thank you very much. Wacha tuelewane ili wengine wawasikize, si namna hivyo? Nyinyi mmepata nafasi kubwa sana ya kumkaribisha rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Raila Odinga. Mimi Mheshimiwa the fifth president, nataka kukuambia ya kwamba mimi mwenyewe ni mojawapo wakaazi wa hapa Kilifi, na hawa watu wa Kilifi ni watu wazuri sana. Nimekaa na hao sijaona watu wazuri kuliko watu wa Kilifi. Ni watu ambao wana uaminifu, ni watu waadilifu na ni watu sawa. Na mimi najua wakikwambia watakupatia kura, watakupa kura. Na mimi nataka kuambia wewe, shida yao kubwa ni mambo ya ardhi, na huwezi kumpa chui mbuzi useme chui atalinda mbuzi yako. Kunajulikana wazi ya kwamba Bwana Ruto na Arabu mashamba leo, chagua yeye, shida ya mashamba pwani itazidi, watu kunyanyazwa kutazidi. Angalia kama kule kwetu magharibi, amewaambia Bwana Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Dr. Khalwale na wengine ambao walihamia huko kwenda kwake, ya kwamba wakiwa watapatiwa 30% katika serikali yake, ni lazima wampe 70% ya wafuasi ama support ya wale watu wa magharibi. Watatoa wapi kama sio kudanganywa kwa mchana hiyo? Wale watu wote ambao wamehamiwa huko wamepatiwa conditions: usipofanya hii hupati hii, usipofanya hii. Na sasa wanafikiria sana tutatoka namna gani, na sisi wenyewe tulijicommit. Jana Citizen TV ilieleza kwa usawa, kwa ukamilifu ya kwamba condition gani ambazo ziko katika ile memorandum of understanding kati ya William Ruto na wale wanahamia kwake. Na mimi nataka kuambia hivi mchana, mwaka wa 2014 mimi niliambia Wakenya ya kwamba William Samoei Ruto hatakuwa president wa tano wa Kenya. You can take it to the bank. You can take it to the bank. You can take it to the bank. Kwa nini hawezi kupata hiyo nafasi? Kwa ajili yeye alitumia mambo ya uongo, mambo ya kumkashifu mkubwa wake, mambo ya kuleta uongo kabisa kwa Wakenya. Angalia, kila siku yeye huwa anaambia nyinyi, ambieni huyo mzee wa kitendawili ya kwamba sisi, yeye ni mtu anataka madaraka, sisi watu wa UDA na watu wa Kenya Kwisha, sisi mambo yetu ni ya kwamba hatutaki mamlaka. Huyo ya mambo yake ni ya madaraka. Hii mambo watu wanajitakia makubwa. Sasa jana aligawa Jana alijulikana ni nani atakuwa chief minister, ni nani atakuwa hiki na kile na hiki na kile, na pia na condition lazima ufanye hii. Yeye muongo sana, yeye muongo sana. Na sisi tunawasihi vijana duniani mzima kwa wadadisi wa mambo ya uchumi, na wengi wenu mmesoma katika Pwani University na university zote za ulimwengu. Hakuna uchumi unaweza kujenga ukitumia watu wa chini, bottoms up. Hiyo madaraka yake ya jana, atuambie mama mboga, mama bodaboda, mama wa wilibaro, mtu wa chini, vijana, hamna mtu amepeana, si namna hivyo? Mumsikize, msisikize yeye ama namna gani? Msisikize yeye. Na waomba tarehe 9 mwezi wa 8 muamke mapema na mlinde vipande vyenu. Kura ni ya Raila Amolo Odinga. Mkimaliza mkipiga kura mzuri, nataka kuambia watu wa Kilifi, ile shida iko hapa, the fifth president, ni mambo ya school fees ya watoto. Wewe na waahidi, mkimchagua Raila Amolo Odinga, tutakuwa na center hapa kubwa ya kupeana elimu ya bure kwa watoto wenu, tukishirikiana na gavana wenu Mung'aro. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Shenzi sana nyinyi.